Hiyo lazima tukupe hiyo. Haiwezekani mchezaji mwanachama mwandamizi anafukuzwa kusifia wachezaji wa Simba, lakini mchezaji wanayemkumbatia Nzengeli wamfukuze naye akakiuka.
Chidi Benz anakwambiaje?
Ndio.
Akikuandikia nyimbo kupitia kalamu nyekundu, hiyo nyimbo lazima iwe hii.
Tarehe 13 mwezi wa 10 ndo leo, na sisi tuko hapa stesheni ndo tunaanzisha safari kutoka hapa kuelekea kule Chanika kwa Dadi kilipo kile kituo cha watoto yatima. Njoo kuonyesha waliofika kwanza, njoo huku. Hapa kuna Miraji na mwanangu Hamisi, hawa hapa hawa. Sasa njoo kuonyesha waliko watu wengi sasa. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku nikuonyesha walipo watu wengi. Usichukue mandazi. Hapa kuna bwana Mugabo, nipe mkono basi Mugabo eh. Shwari? Kwema?
Na kwema kabisa.
Huyu naye tuko naye kwenye safari, tuko naye kwenye safari.
Makamu mwenyekiti.
Ehe. Njoo njoo njoo, njoo muone Dosa Mavambo. Njoo muone Dosa Mavambo. Dosa Mavambo.
Bwana vipi?
Shwari?
Kama kawaida.
Kwema?
Anasema Mungu mwema.
Upo?
Nipo.
Mimi nimefurahi sana kwa safari moja na Dosa Mavambo.
Hatari sana mtu kazi huyo.
Mtu kazi.
Hatari sana.
Nimesikia kuna ndoto unaziota tutazungumza baadaye. Mwenyekiti kwema?
Kwema.
Shwari?
Safi safi.
Huyu ndio muongozaji sasa wa safari yenyewe, mwenyekiti mwenyewe wa stesheni.
Safari ipo saa 4, tunangoja vijana hapa.
Saa 4.
Tunaondoka hapa.
Nasikia gari anayo mzee Mtitu.
Gari anayo mzee Mtitu msalama kama kawaida yake, analinga tufike bosi ndio yeye. Huyo hapo kishafika Mtitu.
Huyu hapa mzee Mtitu, huyu hapa mzee Mtitu kwema?
Kwema vipi?
Salama kabisa.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Bwana mzee Mtitu kwa kusubiria gari ipo?
Gari ipo.
Gari ipo eh?
Ipo.
Kwa hiyo tuwe na amani.
Wala hakuna shida.
Amesema limeisha. Njoo kuonyesha wengine. Shikamoo.
Marhaba.
Mzima?
Mzima.
Tuko na wewe kwenye safari?
Tuko wote.
Tuko wote. Safi sana.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Ndugu yangu, watu wazito wazito hawa ndo ndugu zangu mimi hawa. Shwari.
Niambie vipi?
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Fresh kabisa.
Nashukuru Mungu.
Mimi nimefurahi kuona.
Alhamdulillah.
Nyie ndo watu ambao nikiwa na nyie natamba.
Na wewe pia ndio mtu muhimu sana kuliko wote.
Asante sana.
Pia nyinyi zote hizi kwenda.
Haya, shukrani sana. Bwana kwema? Shwari?
Kwema kwema.
Mzima?
Nashukuru.
Tuko wote kwenye safari.
Tuko pamoja.
Jambo kubwa, jambo kubwa.
Asante.
Ndugu yangu mwananchi afu mwananchi afu mwananchi.
Kabisa kabisa, kwema.
Shwari?
Shwari ndugu yangu.
Wewe umefika hata kabla yangu mimi.
Mapema sana, saa 1 niko hapa.
Ulitaka wazee waanze kunifokea. Wageni wanafika kabla yangu.
Nakumulia.
Mzee wangu shikamoo. Habari yako? Salama kwema? Bwana kwema? Shwari?
Kama kawaida.
Upo?
Nipo ndugu.
Mzima?
Niko poa.
Nimefurahi kuona ndugu yangu.
Nafurahi pia bro.
Eti eh?
Yeah.
Shukrani sana.
Poa poa.
Huyu hapa sasa ndo ndugu yangu aliyenisaidia kubeba na TV yenyewe. Shwari?
Shwari kabisa.
Mtunza hazina mwenyewe.
Tupo pamoja.
Kwema lakini?
Sima nashukuru.
Bana mimi nashukuru sana kuwa na wewe safari moja kuelekea huko.
Sawa sawa, ni wajibu wetu kwenda kutimiza.
Eti eh?
Kwa hiyo tuko pamoja nashukuru.
Eti eh? Sisi tunashukuru sana.
Asante.
Njoo nikuonyeshe TV. Njoo nikuonyeshe TV, ngoja nikuonyeshe TV, njoo. Watu wakasema vijana walililia TV, wakalilia na kingamuzi. TV kwa hapa sasa, kingamuzi ndo tuliweka nani vibaya. TV na kingamuzi chake viko hapa. Safari inaanza saa 4. Engineer wa usafiri yule pale, bwana Mzee Mtitu, Mzee Masatu. Kwema? Bwana Shemeji. Mzima?
Shemeji yangu leo tuna jambo muhimu, tuna jambo la kimungu. Lina mambo mengi.
Lina mambo mengi.
Sio mpira tu, sio Sio lina mambo mengi.
mpira tu. Yapo mengine ambayo Eti.
Yapo mengine tunafanya. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe subira kidogo. Wakati ufike tuanze safari yetu.
Ameanza kuniambia kwamba kuna baadhi ya wachezaji inabidi wafukuze fukuze, tutazungumza baadaye.
Hiyo lazima tukupe hiyo. Haiwezekani mchezaji mwanachama mwandamizi anafukuzwa kusifia wachezaji wa Simba, lakini mchezaji wanayemkumbatia Nzengeli wamfukuze naye akakiuka kanuni ya Yanga.
Mzee Masatu, Sasa usitoe kodi, tutamalizia baadaye.
Naam. Basi haina shida.
Nilikuuliza.
Naam.
Mzee Mtitu ndo anasimamia.
Nikasema Mzee Mtitu watu wa Zalamu hawajui kalenda wala saa waangalii. Ngoma saa 9.
Ngoma saa 9.
Zilikuwa saa 3, sasa hivi saa 4 kasoro.
Amewahi bwana.
Saa 4 kasoro angalia. Saa 4 kasoro.
Haya, mimi nashukuru. Hawa hapa hawajawahi kukosa tukio lolote. Kwema?
Kwema za asubuhi.
Ulipokuwa unaniahidi juzi kwamba leo utakuja, nikasema mzee zitakuwa story tu.
Ni kweli?
Lakini umefika.
Ndio.
Mimi nashukuru. Nyie ndo baadhi ya watu ambao msipofika linakuwa sio jambo zuri. Sasa kameramani, mimi nataka nikuhoji wewe, naona nirekodi mimi tena.
Mimi niko na
Kwema lakini?
Kwema mzima.
Mimi mzima si wewe.
Mimi mzima.
Mimi nimefurahi kuwaona.
Na tunashukuru.
Sasa tusubiri muda wa kuanza safari. Mtakaa siti za mbele?
Asante.
Na dereva kabisa.
Sawa.
Haya, asante. Nikukumbusha ya kwamba Miraji mara moja Che Guevara Benchika engineer. Miraji. Kwema?
Kama kawa fiti wa afya mzee wangu.
Shwari? Mzima? Miraji, ili begi lina nini eti?
Ah! Baba, leo si unajua kuna dua.
Ndio.
Humu kidogo kuna vitabu humu.
Humu kuna vitabu.
Kuna vitabu vizito. Chidi Benz anakwambiaje?
Ndio.
Akikuandikia nyimbo kupitia kalamu nyekundu, hiyo nyimbo lazima iwe hit.
Akikuandikia nyimbo kupitia kalamu nyekundu, lazima nyimbo ihit.
Sasa mimi nikiandaa vitabu vyangu nikiwa natoa vumbi, vitabu vinatoa vumbi, nikiviweka kwenye hiki kibegi. Ujue baba, afu nimevaa na ili jumba. Unajua kuna kanzu, unajua mimi kuna kanzu, ukiona nimevaa kanzu hii, unajua hiyo kuna shughuli mzito.
Kuna shughuli nzito.
Sasa leo naenda kuhitimisha mwenyewe kwenda kuwaonesha wanafamilia kama vitu vipo.
Kwamba wewe mwenyewe unaweza.
Mwenyewe nipo. Leo si kuna dua.
Hatuhitaji share.
Afu pembeni kuna Muhayya Kalkashamsi.
Wacha we.
Kwa hiyo dua unaendana na Muhayya Kalkashamsi.
Hivi kipi kinatakiwa kutangulia, dua au muhayyak?
Dua. Kimaliza dua, jamani jikoni huko.
Vipi?
Vipi Kalkashamsi unakuja?
Huku nyuma kuna ndugu zangu waandishi sasa ambao wamesema ya kwamba waandishi kwani mimi Ahmed Ally, ambao wao watakuwepo na sisi kwenye kuripoti yale ambao watatokea kule. Kwema?
Kwema.
Sasa wanajifanya kapoa kweli. Kwema?
Kwema.
Mzima?
Fresh.
Bwana Hamis.
Na alhamdulillah.
Swali lakini bwana hujawahi kukosa kwenye matukio yetu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku zote unapokuwa unajitoa kwenye mambo kama haya, na Mwenyezi Mungu naye kuna kitu ambacho anakuwa anakuongezea. Kwa hiyo linapokuwa linatokea na sisi tunatokea, tunahakikisha kwamba na wao wanakuwa wanafurahi kama sisi ambavyo huwa tunakuwa na furaha.
Ndio. Mimi nashukuru kwa hilo. Kwema?
Salama se.
Unaitwa nani vile?
Alfredi.
Alfredi.
Yes.
Kwema lakini wewe umejisikiaje kuwepo hapa?
Mungu anasaidia.
Ushafika kwanza hapa?
Se, hii ni mara yangu ya kwanza na ya.
Fika hapa.
Kwa station nakuja. Sema kwa tukio kama hili leo ndo mara yangu ya kwanza.
Au unakuja? Ndio.
Namshukuru Mungu tumekutana kwa pamoja nje na kazi ambayo tumezoea kuhoji na nini, tunakuwa kama jamii moja. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Umefurahi sana eh?
Yeah.
Chibonge. Kwema?
Wema, shwari.
Huyu bwana anataka kuwa baba mkwe wangu.
Shwari?
Njoo kwanza hapa.
Wewe baba mko unamhitaji hivi?
Familia.
Masharti yangu nimemwambiaje?
Familia.
Kwanza ile barua anayoileta ile barua ile anayoileta kwanza, tujue ana jambo gani. Juu kwanza anatakiwa ajitambulishe timu gani.
Sasa wewe baba mko timu ya nini?
Asi hivyo.
Si unataka kuja kuoa kwangu?
Uko tayari kuandika jina la timu pale juu? Wino utatumia kijani wa mwekundu?
Kama
Aandike pale.
Atajua mwenyewe.
Hilo sharti la kwanza, la pili.
Anajua barua anapeleka wapi.
Sharti la pili. Sharti la pili.
Sharti la pili, mimi sina mambo mengi. Mimi msaafu, lakini nataka ile aya alosoma mzee Magoma Kurjuan anisomee. Basi
Vipi, unaoa uoi?
Naoa.
Unaoa eh?
Naoa.
Vinawezekana vyote?
sina masharti mengi.
Vinawezekana.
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 Ile pale kwa sababu wewe timu huna, unapacha wazi pale.
Ya, kama kawaida.
Ile aya ushaambiwa mapema.
Timu ana hajaandika juu, barua yake hapewi majibu.
Inapotea kwenye sanduku la posta.
Inapotea
Itapotea kwenye sanduku la posta.
Sisi tumemaliza hapa, tutakutana tena tutakapofika kwa dadi kule. Nyuma ya kamera pia yupo mwandishi mwingine. Ongea basi na wewe.
Ubaya ubwela, nyie hamuogopi.
Niko na mzigo kutoka kwa mwanetu Chado, atauelezea yeye mwenyewe. Mimi nimeushika tu. Chado, kwema?
Kwema kwema bro.
Freshi?
Fresh kabisa.
Wazima nyumbani?
Wazima kabisa.
Mbona umepoa sana?
Hakuna, niko happy.
Uko happy eh?
Ndio.
Bana, kwanza mimi nafurahi kuwa na wewe kwenye safari moja, lakini uniambie kwenye mzigo humu kuna nini na nini humo?
Bwana, humu kuna hivi ni vitu vya kutumia umeme, electronics.
Ndio.
Tuna balbu za Sunda watu 48, tuna hii taa inatumia sola, tuna pasi za Alliance ziko vizuri kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia tuna jagi la kisasa kabisa la kutumia umeme.
Ngoja ngoja ngoja. Watu wasije wakafikiria kwamba wakafikiria hii ndo taa eh?
Hii taa rechargeable.
Hii ndo taa ya rechargeable, si ndio? Alafu kuna balbu.
Tuna balbu za Sunda hizi kubwa.
Kuna balbu ya Sunda.
Hii watu 48.
Alafu hii ni pasi.
Hiyo pasi. Aha. Pia tuna hii pasi ya kawaida tu ya umeme.
Hii ya umeme. Hii ya umeme.
Pia tuna fridge guard, ukiangalia pembeni huko chini kabisa.
Okay. Bwana bwana Hii hita sasa.
Aha, long. Hii ni hita jagi la kisasa kabisa hilo.
Jagi la kisasa.
Ndio.
Bwana, malizia hicho kilichobakia huko.
Hii hapa ni TV guard. TV guard.
Hii ni TV guard.
Kabla hujachomeka TV unachomeka hiyo kukinga na balance na umeme.
Safi sana, safi sana, safi sana. Bwana Chado ubarikiwe sana.
Shukran sana.
Ubarikiwe sana. Nafikiri hii ni moja kati ya vitu ambavyo ni mahitaji makubwa sana.
Asante sana kaka. Kabisa kaka.
Umegonga mle mle. Au niseme ubao ubwela?
Asante sana kaka. Ubaya ubwela.
Wacha wewe. Ha?
Ubaya ubwela kaka.
Ubao ubwela. Hatuyumbishwi.
Kila mtu avena kwao, kila mtu ana kwao.
Kila mtu hivyo
Kila mtu ana kwao. Hivyo tarehe 19 atakufa mtu kaka.
Tarehe 19. Chado, tatizo lako uchelewi kupotea uwanjani.
Hiyo mechi naenda.
Unaenda?
Hiyo mechi nimeambiwa niende, tunashinda.
Umeambiwa uende. Ishi hapo hapo usimalizie. Chado ameambiwa 19 aende. Sasa sisi tukatafutana dakika 70.
Tunashinda, Ateba shasema. Anafunga.
Wacha wewe.
Ana goli lake.
Wacha wewe.
Sasa utafanyaje?
Wacha wewe. Maana hatujaanza safari bado. Mzee Mtito amesema pamoja na kwamba tumeshakamilika, lakini tulikubaliana tutaondoka saa 4 kamili. Inakuwaje sisi tuna haraka ya kuondoka saa 3:30? Kwa hiyo tumekuwa wapole, wazee wamezungumza. Saa 4 kamili ndo safari, lakini sisi tuna force kuondoka saa 3:30. Ndugu yangu sasa usiondoke kwanza. Wewe ndo ambaye sijazungumza na wewe. Kwema?
Alhamdulillah, habari za kwako bwana?
Mimi ni mzima. Kati ya watu ambao hawataki kukosa kabisa kwenye safari yangu mimi ama safari ya watu hapa stesheni kwenda kokote, ukikosekana wewe sisi tunaumia sana.
Ni kweli, kwa sababu hili ni jambo letu, kwa hiyo lazima tujitahidi, tujitoe kwa hali na mali.
Yaani sisi lazima tuumie. Na mimi nashukuru kwa sababu umeamua kuachana na harakati zako za leo, ukasema mimi leo naondoka tukamalize tulilolianzisha.
Naam. Ni kweli kabisa, kwa sababu wale vijana tunakwenda kuwatembelea ni vijana wetu, kwa sababu hata sisi wenyewe ni marehemu watarajiwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama vile vile tutaondoka, ina maana na watoto wetu vile vile watabakia mayatima kama walivyokuwa wale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tujaribu kuwakumbuka wale, sio sisi, tuna watu wengine pia wawe na tabia ya kuwakumbuka watu kama wale, kwa sababu wale hawana wazazi.
Ndio.
Wewe fikiria unaporudi nyumbani watoto wako wanakukimbilia, wajukuu zako wanakukimbilia, lakini wale hawana watu wa kuwakimbilia zaidi ya wenyewe tu, wapo kama wapo. Na wao wangependa wakati wazazi wao wangekuwa wapo, wangekuwa wanarudi na wao wangekuwa wanawakimbilia, wanawahagi, wanawafanya nini. Kwa hiyo kilichobaki kwetu sisi ni kuonyesha upendo kwa wao, ili na wao wasijihisi kwamba wamebakia wapweke. Kwa hiyo haya tunayoyafanya kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia tuwe tunawakumbuka wale watoto mara kwa mara.
Mimi sina la kuongeza zaidi ni kwamba mzee wangu katia moyo wangu barafu. Kwa hiyo tusubiri safari ianze. Mimi nashukuru.
Asante sana bwana.
Shukrani sana.
Asante bwana.
Kama kawaida bwana, safari sikaanza kama ilivyokuwa kawaida. Safari iliyopita unakumbuka ndani ya gari kulikuwa kuna fujo nyingi sana. Safari hii fujo zilikuwa za design tofauti. Kumbuke kwamba hapo mbele kuna mechi ya dabi, kuna mechi ya timu ya taifa, Taifa Stars tunacheza na Kongo. Kwa hiyo yalikuwepo mengi sana ya kuzungumza ndani ya gari, lakini ukumbuke tulitakiwa kwenda mpaka Gongo la Mboto. Baada ya kufika Gongo la Mboto, tunatakiwa tutafute baadhi ya mahitaji ambayo yanahitajika. Tukishatafuta yale mahitaji, tuondoke twende zetu moja kwa moja Chanika. Lakini Miraji ndo alikuwa muongozaji wa watu kwenda kutafuta yale mahitaji Gongo la Mboto. Alikuwa kama kakanyaga mdudu, kila anakozunguka siko, kila anakozunguka siko. Tumezurura karibuni lisali moja na nusu Gongo la Mboto yani. Ngoja nikulishe kidogo kilichokuwa kiendelea kwenye gari kilikuwa ni kitu gani. Tulia hapo hapo.
Katibu, sasa umeganda kama roboti.
Mi makamu sio katibu.
Makamu wa nini?
Makamu mwenyekiti pale kijiweni.
Makamu mwenyekiti. Katibu ni nani?
Katibu leo hajapata nafasi ya kuja, dharura kidogo.
Kwa mwenyekiti Simba, makamu mwenyekiti Yanga.
Yanga ndio mimi hapa.
Ndio wewe hapo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kabla hujasema kwamba kwa jana nilikuwa Chanika tunapoelekea.
Wewe unaenda kufanya nini?
Nilikuwa na mgonjwa, mimi si mtaalamu wa vidonda vya tumbo au hujui.
Wacha wewe.
Basi nafika Mgabo, vipi tarehe 19? Kwambia acheni uzalendo, uzalendo huwa haufai.
Wacha uzalendo.
Au sio bana? Uzalendo kupendea timu ya Simba na Yanga. Tuongee tarehe 15 vipi? Huyu Clement Zize atafanya nini? Maana mpaka nalia.
Clement nani?
Zize huyu hapo.
Wewe ambaye atafanya nini?
Kajifunga si wa timu ya taifa, bahati mbaya imdondokea, watu wanamlalamikia, sijui kafanyaje.
Mimi sijakuuliza hivyo lakini
Ndio maana nakwambia ndo analia.
analia
Anataka fanye maajabu sasa tarehe 15.
dhidi ya Kongo.
Tusiongelee tarehe 19. Kwani nitakuwa wapi na umesema utaniletea hata tiketi au ulikuwa unanizuga?
Anaunganishia. Wewe umesema kabisa ushapata zote. Mimi inabidi nimrudishie, naambia anazo tiketi.
Na?
Umesema mwenyewe.
Mimi nilikuwa nafikiri unatania, alafu nikakuzuga kidogo.
Kwa na wewe mwenyewe kwa Tanzania.
Kumbe uko serious. Basi niletee mwanangu, hamna shida.
Niko serious. Unataka ngapi? Ngapi?
Moja tunipate ngapi rafiki yangu? Moja tu ya kwangu.
Mkeo wewe uaende.
Hapana, hawezi kwenda, yupo.
Basi mazungumzo yalikuwa yanaendelea, lakini tulivyofika Banana tulitakiwa kuwapitia wawakilishi wa MGen. Wako wawili kama unavyoona wapo, wakaingia. Baada ya kuingia tukaendelea na harakati zetu zingine kama kawaida.
Mzee Mazatu, sifa ya kwanza ya kuwakonda
Cha kwanza ujue vituo vyote mpaka vile bubu vile vya msaada uvijue. Ndio interview ya kwanza kwa wewe uwe konda.
hadi kwenye tuta ile
Ujue kama na baba ujue ni matuta mangapi. Kuna matuta mengine ya watoto wa shule au kuna wazee. Lazima yote ujue. Uweze kupata kazi ndio CV. Yaani ukisema CV ya kwanza ni kujua vituo.
Na kuna vile vituo vya msaada vile.
La vyote uvijue vyote.
Na msaada kwenye tuta
Njia panda kanisa.
Yeah, lazima usipojua kazi upati.
na makanisa yote na misikiti yote sheli zote.
Lazima ujue. Lazima ujue. Usipofanya namna kazi yako huwezi kuiboresha kwa sababu utaacha abiria, wengine utawapitiliza, watachukia gari yenyewe, hawatapanda
Abiria enda Gongo la Mboto anashuka wote airport.
airport. Sasa utakuwa umewapoteza.
Masuala ya change change vile.
Change ndo, lakini sifa ya kwanza asizidishe change kwa abiria, isipokuwa ibaki kwake konda. Asizidishe abiria kwenye change, yeye abakiwe. Yaani dua yake kwanza nyingine, abiria aache change. Mara nyingi anakuambia nakupa change baadaye. Anajua utashuka tu utamwachia hiyo. Kwa hiyo ndio interview za kufanya mambo yote kwenye ukonda.
Sasa huo si hizo si dhuluma lakini.
Sio dhuluma, sio dhuluma. Ni neema. Neema hiyo inaitwa neema.
Eneo la kazi hilo.
Eneo la kazi.
Kwa hiyo ni nauli 600 nikakupa 1000 ukaniambia una 300.
Baadaye change sina na kuonyesha hapa 500 500. Wewe sio nikurudishia 300. Hahitaji cha kwenda kukumbusha. Na ukishuka kituo kishafika, huenda mtu kaomba msaada na wewe kumbe ulikuwa unahitaji, ulikuwa unaogopa. Unaweka mguu chini, mimi natambaa. Sasa wangapi kwa siku mtaniachia?
Na kuna wale watu wanakuambia anapanda lakini anakunong'oneza konda na 300.
Na 300 hiyo ndio inafidia. Kwa mwingine nauli anaweza kuambia na 300 kumbe sasa 500. Wewe ulioacha ndio unafidia. Inafidia. Hesabu ya bosi timia, wala shida hamna.
Balaa sasa likaja wakati tunaanza kutafuta mahitaji ya kuelekea huko Kichanika, ambao tulikuwa tunatafuta pale Gongo la Mboto. Miraji kila duka anaokwenda anatudanganya. Yaani kwa kifupi tulikuwa tunapotea kila tunakoenda. Tumezurura, tumezurura, tumezurura. Tulikuwepo kibao tu, lakini tulizurura mno, tulizurura mno, lakini mwisho wa siku tukapata mahitaji. Baada ya kuyapata mahitaji, shughuli zingine zikaendelea kama kawaida, tukafanikiwa, tukaendelea na safari baadaye, lakini tulipotea takriban lisali moja, tulikuwa tuko Gongo la Mboto hapo hapo. Hatimaye safari sasa ikawa imetamatika, tumefika Chanika, tayari watu wakaanza kushuka. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakizingatia TV yangu pamoja na kingamuzi, box ya TV pamoja na kingamuzi ndio vitu ambavyo nilikuwa naviangalia sana, kwa sababu vile vilikuwa na mimi toka tunaanza safari. Kwa hiyo walishuka watu wengi sana, wakashuka watu tukapokelewa vile vile.
Kitu kilichonishangaza,
Shangaza, kuna mtoto mmoja alikuja na kama umeona hapo amevaa jezi ya Yanga, nilikuwa naongea naye, yeye alikuwa na mzigo wake, yani ana zawadi rasmi ambayo yeye alichukua kutoka nyumbani akaja kuwapa watoto yatima, na kilichomsababisha mpaka akaamua kuwapa, yeye alitoa sababu zake. Nikaona sasa huyu kuna haja ya kufanya mahojiano naye kidogo kwa kifupi, ili anifahamishe kwamba nini kimemvutia haswa mpaka akaamua kubeba naye zawadi akawabebea watoto yatima. Yeye mwenyewe aliongea haya hapa.
tumefika Chanika kwa Dadi kwenye kituo chenyewe cha Al-Furqan, lakini moja kati ya watu ambao nimekutana nao ni huyu hapa mwananchi. Yeye akasema ya kwamba mimi na mimi naenda kuwaona wenzangu, lakini nawabebea kitu ambacho mimi nitakuwa nimebarikiwa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Davis Dickson.
Davis Dickson. Unatokea wapi?
Natokea Buza kwa chama.
Buza Chama. Wewe umebeba nini wakati wa kuja kuwatembelea? Watajie tu watu.
Nimekuja na miswaki na mafuta ya kupaka na pipi.
Ndio. Sawa sawa. Amekuja na miswaki, amekuja na pipi, lakini vile vile amekuja na mafuta ya kupaka. Yeye akasema ya kwamba wakati anakuja kuwatembelea wenzake hapa Al-Furqan hapa Chanika, akasema ya kwamba mimi siendi mikono mitupu, nitaenda na kile ambacho mimi nitakuwa nimebarikiwa kukibeba. Uliwaza nini kuvinunua hivi vitu?
Niliwaza kuwa watoto hawana wazazi, wamekuja kulelewa katika kituo hichi.
Ndio.
Nikawaza tu niwaletee ili na wao wasikie furaha, wajihisi hawapo wapweke.
Ndio. Ndio. Wasijisikie wapweke.
Ndio.
Wewe kwanza ni mwananchi au baba akakuvisha jezi?
Mimi ni mwananchi.
Wewe mwananchi eh?
Ndio.
Wewe pale mwananchi unamkubali nani? Mchezaji unamkubali?
Pacome.
Wacha wewe, sio Stefani?
Pacome.
Ah, Stefani Aziki bwana. Au Max? Wewe Pacome tu. Haya, mimi nitakuita Pacome, tuwekee mizigo yetu. Tunashukuru sana kwa kile ambacho umekuja nacho kwa leo. Asante sana.
Mungu aendelee kukupa moyo huu huu wa kujitolea kuwasaidia watoto wenzako. Huyu ni mmoja kati ya watoto wa wanachama pale stesheni ambaye yeye baada ya kusikia taarifa kwa babake ya kwamba baba anakuja kushirikiana na sisi kwenye safari hii, akasema mimi baba nakuja, nitaambatana na ninyi, lakini mimi naomba nibebe kilichokuwa cha kwangu kuwapelekea watoto wenzangu huko tunakwenda. Shukrani sana.
Muda wa kupeleka bidhaa na vitu vyote ambavyo tumefika navyo kama zawadi ukawa umefika, tukavikabidhi pale ndani, tukawapelekea wale watoto, tukaviweka pale kwenye ukumbi ambao wanautumia wao kwenye kula chakula, tukaongea nao pale, tukafurahi nao pale, tuliwakabidhi vitu vyao wakafurahi sana. Baada ya kukabidhi, walikuwa na mengi ambao walikuwa wanahitaji kuyazungumza, lakini vile vile na sisi pia tulikuwa na ujumbe kutoka kwa watu ambao wametuagiza hiyo mizigo, kwa tukawapa ujumbe wetu na wao wakatupa shukrani zao.
Tumerudi tena kwenye kituo chenu, kituo hichi ambacho tarehe 8 tulifika hapa kwenu na tukaangalia matatizo ambayo mnayo. Moja ya maombi yenu mlisema kwamba mnataka mpate televisheni kwa ajili ya kuangalia mambo ya michezo na mambo mbalimbali ya dunia. Kwa hivyo wazazi wenu tumejitahidi kadiri ya kuwezekana, tumewaletea televisheni yenu ambayo mlihitaji. Kwa hiyo hebu tunaomba kidogo mfanye shangwe kidogo ya kushangilia vitu hivyo ambavyo tumewaletea hivyo hapo. Vifaa vyenu hivi hapa, kingamuzi iko hapa.
Kingamuzi kiko huko.
Kingamuzi kiko humo na television iko humo ya Azam TV. Ndio ambayo tumejaliwa kuwaletea. Hatukuwa na uwezo wa kuleta dekoda ya DSTV. Mliomba Azam na Azam ndio hiyo. Kwa hiyo mvitunze.
Alipo mzee Masatu hapajai kukosekana kelele ama fujo siku zote, lazima atahitaja Simba yake kwenye chochote kile, mmetaka mjataka, lazima atataja. Akaingilia kati ya mazungumzo, msikilize huyu hapa sasa, naye akarudi tena.
Sisi tuna furaha kubwa, nyinyi ni watoto wetu. Lakini kilichonifurahisha sana, ubaya mmepata bahati nzuri, mnamwangalia Yanga au mwana kufa goli nyingi tu tarehe 19. Yaani dua iliyokuwepo ya leo hapa pamoja na kukaa na nyinyi kufurahia huku tunatia moyoni mnatia dua Yanga afe nyingi. Yaani msisahau hiyo. Sawa eh? Tuko pamoja. Mmepata bahati nzuri kwamba ngoma kwenda kulicheki humu mtu anakufa nyingi.
We baada ya maneno yao nafikiri wananchi walikubali. Wananchi nao wakaomba maiki wakaingia tena. Kwa hiyo ikaanza kuwa bato sasa kati ya Simba na Yanga. Sikiliza hii.
Tarehe 19 tano tena. Mbona Yanga muongei nyinyi? Tano tena. Eh bwana, watoto tunawapenda lakini na sisi tume. Tarehe 19. Tarehe 19. Sasa kumbe.
Ukiachana na tambo za Simba na Yanga, mwisho wa siku MGen nao tukawapa maiki wazungumze vipi kuhusiana na magodoro. Wakasema wiki hii kwamba watakamilisha magodoro na yataletwa hapa hapa. Kwa hiyo jambo likaisha namna hii sasa.
Ni kama MGen tuliahidi tutatoa magodoro 6. Hatujajana leo, lakini tarehe Jumanne anafika. Tusha nunua yako ofisini, Jumanne anaweza kafika. Tumekosa jinsi ya kuleta tu. Lakini hii kitu ambacho tushaahidi na tumeshatimiza. Bado kuleta tu.
Viliombwa na watoto hapa kwenye kituo cha Alfurkani hapa Chanika, waliomba wanunuliwe TV, lakini vile vile walikuwa wanahitaji kupewa dishi ya Azam na vyote vimekabidhiwa leo. Mwenyekiti wa stesheni, lakini mzee Mtitu na kiongozi wa kituo. TV yao walioiomba imefika ya nchi 43, lakini vile vile waliomba dishi la Azam, box yake ile kule. Tutafungua hapa hapa, itafungwa hapa hapa na sisi tuwe wa kwanza kuangalia. Hiyo dishi itafunguliwa humo ndani. Huyu ndo kiongozi wa kituo cha hapa Alfurkani kwa watoto yatima unakopatikana hapa Chanika kwa Dadi. Tunatamani kusikia umejisikiaje baada ya baadhi ya ahadi ambazo ziliahidiwa wamekurudia tena kwa mara ya pili kuja kukutembelea. Sio mara ya pili, mimi nakumbuka hapa tumekuja kama mara 6 sasa. Lakini umejisikiaje ugeni huu lakini na hichi ambacho kimeletwa?
Kwa upande wangu kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani ahadi mlizozitoa ameweza kuwajalia mmezifanikisha, na pili vijana wetu watakuwa na furaha tena kubwa sana kutokana na kupatikana kwa televisheni pamoja na kingamuzi chake.
Kwani tulikuwa tuna uhaba wa vitu hivyo ambavyo imepelekea mpaka vijana wetu wanaangalia TV nje. Kwa hiyo kwa sasa hivi vijana wetu nadhani
watabaki hapa.
Watabaki hapa kituoni, wataangalia TV, na pia napenda tu kuahidi kwamba vitu hivyo watavitunza na kuvijali. Mimi nimefurahi na nimefarijika kuona mashabiki wenzangu wa Yanga, japo si kwa wingi kama mlivyokuja nyinyi mashabiki wa Simba. Lakini pia nasema kabisa kwamba mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Sisi hatukati tamaa, goli 5 zinarudi tena.
Huyu ndo mtoa maombi.
Huyu kijana kama utakuwa unamkumbuka ndo aliyeomba, aliomba TV, akaomba na kingamuzi. Nakumbuka na ombi lake lingine ilikuwa anaomba Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally waje kuwatembelea, si ndio?
Ndio.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliviomba hivi vitu. Mimi naomba ushike mic afu uzungumze kwamba umejisikiaje baada ya kuona umeletewa TV yako na kingamuzi chako na unaitwa nani?
Taja jina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Udhaifa Shaibu Ali, natokea Al-Furqan, kituo cha watoto yatima hapa Chanika kwa Dadi. Bwana, mimi nilitoa ombi langu nilishirikiana na vijana wenzangu. Bwana, sisi ombi letu kubwa lilikuwa ni TV na kupata kingamuzi cha Azam TV. Na hivi sasa alhamdulillah nasema asante sana, shukuru sana. Mungu awazidishie kwa kila la kheri. Sisi hatuna cha ziada cha kusema, wote kwa ujumla. Mungu awazidishie. Sisi hatuna mengi ya kusema ila kuombea dua sana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awazidishie kipato chenu na
Tarehe 19.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa. Nilikuwa naomba tena nasisitiza Ahmed Ally na Ally Kamwe waje.
Tarehe 19
Tarehe 19 ubaya ubwela. Bwana, kibao kinapinduka. Yanga alitupiga gongo 5 akajitamba, ila kibao kinapinduka. Washangae na wafunga wao. Aya, sisi ombi letu kubwa bwana, kwa sasa hivi tulikuwa na changamoto ya mipira pale uwanjani. Mlituletea mpira mmoja, alhamdulillah nashukuru ulifika, ila kwa mpira mmoja hautoshelezi, tupo wengi. Maanake unakuta tunacheza wakubwa na wadogo. Kwa hiyo tunaweza kugawa uwanja kuangalia mpira upo mmoja na huo utoshelezi. Na leo tuna mechi hapo nyumbani ya kirafiki,
baina ya
sisi na Nasco, wanajiita Nasco. Kwa hiyo wametuomba friend match, wanataka tucheze na sisi.
Kutoka kwangu.
Ndio.
Leta hapa. Kutoka kwangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Huyu bwana muone hapa. Nitampa 50,000 Jumanne. Atanunua mpira. Yule mwenyekiti tutampa leta ule mpira wa kwanza, mpira mmoja umeshapatikana tayari.
Tunashukuru sana.
Haina shaka.
Na jambo lingine zungumzia, kuna dua na chakula.
Kuna jambo jingine ambao tunatakiwa tuwaombee dua na tutapata chakula pamoja.
Chakula cha pamoja
Mchana.
Bana, kumbe ipo ndio.
50,000 hapa ya mpira.
Hela hapa mpira bana.
Mzee Mtito.
1, 2, 3, 4, 5.
Mwenyekiti kashamaliza hiyo, tuko wamoja wote. Wote wanafanya wameshalifanya. Walio mpira wale. Hiyo imeshaisha shehe.
Sawa, asante, nashukuru. Sawa. Tarehe 19 ubaya ubwela. Mtani uchomoki.
Lakini kwenye safari yetu tuliambatana na akina mama pia ambao walihitaji kuwepo na sisi kwenye safari yetu kutoka kwenye kituo cha stesheni. Nitampa mmoja ambaye ni mwakilishi, lakini ukiachana na hivyo hapo wengine ambao wametokea maeneo tofauti tofauti. Yeye atazungumza akina mama wana lipi la kuambia watoto ambao wanapatikana hapa kwa dada Al-Furqan. Mama, uzungumza sasa na watoto wako. Mike ushike mwenyewe.
Asante sana, tunashukuru. Asante sana, tunashukuru. Tumefarijika kuja kuongea na watoto, kujumuika pamoja, kula chakula pamoja. Nachowaambia watoto waishi vizuri, waishi kwa sheria zote zinazostahiki, wawe watoto wazuri, wawe watoto wema. Tunawapenda sana, Mwenyezi Mungu awaongoze.
Mama Beatrice, una lipi la kuambia wanao?
La kuambia kwanza waendelee kama nadhani nilikuja siku zile ya kwanza na nikumbuke. Ehe.
Kwa hiyo mimi bado naendelea kusimamia misimamo yangu ile ile, muendelee kuheshimu wakubwa zenu, muendelee kumuomba Mungu sana. Naona leo mmekuja tena kufanyiwa kitu kingine. Kwa hiyo mumtangulize Mungu, Mungu ndo kila kitu. Pia muheshimu kila mtu na pia na mpende kuwasikiliza sana wazazi wenu ambao wanawalea hapa. Hawa ndo wazazi wenu ambao Mungu amewapa. Sawa? Kwa Mungu atawabariki, mtafika pale ambako mnahitaji kufika. Hivyo tu.
Haya jamani, sisi tuwaruhusu mkakae.
Baada ya kuwakabidhi vitu ambavyo tulikabidhiwa, kilichofuata ilikuwa ni dua maalum kwa ajili ya watu wote ambao walitoa sadaka toka awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu zote ambazo tulikuja hapa kwenye hichi kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo ilifanywa dua maalum ama maombi maalum kwa ajili ya watu wote ambao wametoa sadaka zao kuzifikisha hapa kwenye hichi kituo, ikiongozwa na Mzee Mtitu pamoja na wengineo.
Tupe dua kwa upande wako.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya siku hii. Tunashukuru Mungu umetuleta hapa sehemu hii salama. Tumekuja tena kuandamana na watoto wetu. Baba, ukaendelee kutubariki sisi pamoja na watoto wetu. Ukaendelee kuwabariki hawa watoto, wanakuhitaji sana katika maisha yao yote. Baba, uende ukawalinde, ukawasimamie katika mahitaji yao tofauti tofauti ambao watakayeyataka. Tunaomba ukawabariki pia ambao wanawalea watoto hawa, waende wakawasimamie kwa maadili ambayo ya kumpendeza Mungu. Tunasema asante Baba kwa kuwa umetuweka karibu na wewe, tumeweza kukujua zaidi. Tunabariki watoto hawa, ukawape neema zako, waende wakafunguliwe katika akili zao, ukawape ufahamu, wakawe kichwa na sio mkia. Baba, tunasema asante kwa ajili ya watu wote waliokuja hapa, ukawabariki kila mmoja ambaye ametoa hata mia yake. Bwana Yesu, uende ukawasimamie, waendelee kuwa na moyo, wakaendelee tena kuwasaidia watoto hawa na watoto wengine ambao watakayejitokeza mbele yao. Usiwaache Bwana Yesu katika mahitaji yao, ukasimame nao katika mahitaji yao ambao watakuwa wanayataka. Baba, ukaendelee kuwafungulia milango yao ya baraka. Kwa vile ambavyo wao wanatoa, basi Baba uende ukawazidishie, waendelee kupata. Tunasema asante Baba, tutapoenda kufanya swala hili tuanze na wewe, na tutakapoenda kumaliza tukamalize na wewe. Tunasema asante kwa ajili ya kila kitu. Asante pia hata kwa chakula ambacho tutaenda kupata hapa na watoto hawa. Baba, chakula hiki kikawe cha baraka, kikawe cha neema, kikawe cha afya katika miili yetu. Tunasema asante kwa kuwa tuko na wewe, tutaanza na wewe na tutamaliza na wewe. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afia fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afia fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afia fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma ighfir laha warahmaha wa maskannaha fi janna. Allahumma ighfir lahu warahmahu wa maskannahu fil janna. Ya Rabbi, tunakuomba utufanyie wepesi kwenye mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba hawa wote waliojitoa kwa namna moja ama nyingine wafanyie wepesi kwenye mambo yao. Ya Rabbi, tunakuomba uwape shifaa watoto hawa. Ya Rabbi, tunakuomba uwape subira watoto hawa wetu. Ya Rabbi, tunakuomba uwafanyie wepesi kwenye kila jambo lao. Ya Rabbi, Ya Rabbi, tunakuomba uwasamehe makosa yao wazazi wao walioko mbele ya haki. Ya Rabbi, tunakuomba na sisi pia wazazi wetu walioko mbele ya haki na ndugu zetu walioko mbele ya haki wasamehe makosa yao. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Ya Rabbi, tunakuomba utufanyie wepesi mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utufanyie wepesi mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utufanyie wepesi mambo yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini dua yenu nyinyi watoto, hasa kitafuta hata mtoto mdogo huyo ni nzuri sana.
Huyu hapa. Nimemwita huyu hapa.
Simba baba, mbona kaja tafadhali. Nipe nafasi kwanza. Sasa habari zenu za Ah, nikose vitu namna hii kwa sababu gani?
Kaa hapa au utasimama. Sasa weka chomeka. Sasa kwa Kwa hawa vijana dua yao sitaki isomwe dua tu moja kwa moja, tupate na khilasi ili Mwenyezi Mungu atuongoze katika hii dua ambayo vijana watatuombea sisi pamoja na wao katika muda wao wote waliopo hapa, na sisi katika muda wetu wote wa maisha katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu. Illa hadharati Nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin. Amin.
Rabbana iftah bainana wa bainakum bil haqqi wa anta khairul fatihin.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa anta khairur rahimin.
Amin.
Rabbana ma khalaqta hadha batilan batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Amin.
Rabbana laghafuru shakur.
Amin.
Rabbana laghafuru shakur.
Amin.
Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma fafahamnaha Sulaimana wa kulla atayna hukma wa ilma wasakharna ma'a Dawuda aljibala yusabbihuna wat-tayra kunna fa'ilin.
Amin. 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 Amin.
Ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya Rabbi Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammad sallallahu alayhi wasallam akrimna bijuddati alhifdhi ka surati alfahmi warzuqna alhikmata wassalam wa ma'rifata alilmi wa thabbati dhihni wal aqli wal hilmi bihaqqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ya Rabbi.
Amin. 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 Alayhi wasallam. Amin. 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 Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli.
Ya Rabbi, tunakuomba wajalie wageni wetu hawa waliokuja kutembelea leo.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tumefurahi ya Rabbi, tunakuomba wazidishie kila la baraka na la kheri ya Rabbi katika safari yao ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, naomba wafungulie kipato chao na riziki zao ziwe za halali.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, naomba wajalie wenye kupata sahla ya kuja na kuja tena hapa kwenye kituo chetu.
Amin.
Ya Rabbi, naomba utujalie mwisho mwema sisi sote pamoja na wazazi wetu.
Amin.
Bifadli subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin alhamdulillahi.
Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Baada ya kumaliza kula sasa na dua zote na kila kitu, mafundi wa kufunga ungo wa Azam walifika na wa kufunga TV. Kwa hiyo tukawaacha vijana waendelee kuhangaika na vitu vyao ambavyo tumewapatia pale. Kwa hiyo hapo ndo ulikuwa mwisho wa siku yetu ambao tulikuwa tumeelekea kule Chanika kwa Dadi, kituo cha watoto yatima, kwenda kuwasalimia. Baada ya hapo kila mmoja akaingia kwenye gari ili sisi tuondoke sasa.
Alhamdulillah, baada ya chakula tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa madua yenu tuliyoomba kwa pamoja kwa mambo mbalimbali pamoja na ulaji wa chakula. Mwenyezi Mungu atujalie tule salama. Sidhani kama kuna mtu kimemletea shida chakula, na sitegemei kama kuna mtu ambayo hakupata akali min alqalili ya muhayyaka. Kila mtu ameupata na kila mtu nadhani ameenea katika tumbo lake. Kwa hivyo wenyeji wanatoa shukrani, wakuu wa vituo hiki na sisi tuliokuja, mimi kwa niaba ya wenzangu natoa shukrani, lakini nitawakabidhi kwa upande wa kituo chetu cha station, katibu amefika, tutampa atoe salamu za shukrani. Na kwa Sheikh Osama kuna maalimu hapa ameteuliwa pamoja na mwanafunzi, nao watatupa salamu za shukrani. Namna gani tuanze mwendo wa kuondoka? Tuanze na wenyeji wetu. Ustadhi, wewe mchague mwanafunzi wako ili atupe salamu za shukrani, halafu uje wewe mwenyewe umalize, maana tunafuata nini mnaita itifaki.
Osman, ndio shukrani.
Uthmani njoo. Huyo naye anafaa.
Toa shukrani kwa niaba ya watoto wenzako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina yetu Osman Juma Kiango, nasoma form 4 mwaka huu ndo namaliza. Natoa shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kwa kutusaidia chakula pia na kingamuzi na television nchi 43, si ndio?
Ndio.
Shukrani sana. Mwenyezi Mungu awajalie katika mambo yenu.
Amin.
Amen.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani zetu za dhati ziende kwenu wageni wetu mliokumbuka tena kwa mara nyingine leo pia kwa kutupa mchango wenu wa televisheni pamoja, tumepata chakula na nyie pamoja. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunaombeni heri kwa Mwenyezi Mungu awalipe.
Amin.
Yeye ndiye atakayewalipa hapa duniani na kesho akhera pia.
Amin, amin.
Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuambieni karibuni tena kwa mara nyingine inshallah.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Sasa tunakwenda kwa katibu wetu wa kituo pale station Mshikamano, atupe salamu za shukurani na kutufungia msafara wetu. Sijui kuna Chagamba, kuna mzungumzaji mjeni labda au nini? Au bwana Miraji unatoa shukurani? Anatoa shukurani kwenu vijana. Yule bwana ameahidi kesho kutwa analeta magodoro ambayo tayari alikushaahidi. Sawa eh? Na nimejaribu kupeleka ombi kwake kuwaletea hivi virago. Kwa hivyo Jumanne Mwenyezi Mungu akimwamsha salama na kumpa uwezo atafikisha hivyo vitu hapa kwenu. Ndivyo eh bwana?
Yes. Asalamu alaikum.
Wa
Mimi natoa shukrani kwanza kwa kituo kwa naye pamoja. Pili, najifunza sana stesheni Mshikamano.
Mshikamano. Naam.
Ili jambo la mshikamano nitalifikisha na mimi kwenye mshikamano wangu.
Dhahiri.
Ili iwe kama yaani kuna kitu moja tumejifunza mara ya pili unakuja hapa, kuna kitu tumejifunza ambacho sijawahi kuona katika tunazunguka makampuni mengi kama sisi watu wa market tunazunguka sehemu nyingi, lakini mshikamano umeonyesha mshikamano kweli.
Sawa.
Swala la godoro tumeambiwa Jumanne tunaweza tukapata tukaleta, lakini kuna jambo limeongezeka la vikalio. Hilo nitalifikisha kama mimi, majibu yake inawezekana yakatoka nani kwa haraka, tutajulisha.
Kuna shida. Haya. Bwana, kabla ya katibu kuna Digala wetu yuko wapi?
Yule mwenzetu mwingine anaitwa nani?
Njoo bwana. Wewe ndio Digala.
Alikuwa anamalizana nilikuwa namalizana na fundi tiles.
Wewe ndio Digala. Inatakiwa utoe salamu zako za shukrani alafu tuamalize katibu kwa itifaki inavyozungumza. Digala zungumza sasa.
Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mzima wa afya na familia yangu wazima wa afya, na hapa wote tuliokuwepo wote wazima wa afya.
Amin.
Kitu cha pili nashukuru sana kwa uongozi wa station, kwa uongozi wa MGen, wa Kauga Kanzu Classic na uongozi wa Finest. Kitu alichokifanya ni kikubwa sana, tumeungana pamoja, tumekuja kuwatembelea ndugu zetu kwa sababu nao wanahitaji faraja kutoka kwetu.
Amin.
Ni baraka kubwa sana kwa siku ya leo, tumekuwa pamoja kifamilia na tumepata dua zote na tumekula chakula cha mchana na ndugu zetu. Ni kitu ambacho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Iko ni kidogo lakini ni chetu. Kikubwa tuendelee kushikamana kama hivi. Tunapokoseana basi rahisi kusameana kwa sababu si ni binadamu. Ehe, na tusichoke kuja kuwatembelea ndugu zetu mwenye chochote kitu. Bila shaka watu tayari washapajua. Kwa hiyo mtu anaweza akaja nyuma ya pazia mwenyewe binafsi akaleta chochote kitu, ni baraka vile vile Mwenyezi Mungu atamjalia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa ndugu zangu kuwa pamoja kwa siku ya leo. Shukrani sana na shukrani zingine zinatoka kwa Hamisi ambaye yeye ni mmoja wa mchango kufika hapa, anaishi katika mji wa Bedford Uingereza. Anashukuru sana, anashukuru sana na anasema na baada ya maiki atahitaji kidogo kuongea na uongozi wa station.
Amin.
Amen.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amin.
Kwa majina naitwa Eliki Marco Kaindoa, katibu pale stesheni. Mbele yenu tunatoa shukrani sana nyinyi, hasa watoto wenzangu, maanake na mimi ni mtoto. Tunashukuruni sana kwa kutupokea na msichoke kutupokea, maanake tutakuja zaidi na zaidi. Pili, nashukuru uongozi wa station, asanteni sana kwa kuweza kutuunganisha pamoja. Hili ni jambo kubwa mno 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 mno. Tatu, tushukuru wadhamini wetu wanaoshirikiana na sisi. Mungu azidi kuwabariki.
Ili tuzidi kujitolea pale ambapo panahitajika. Kusiwe hapa tu, hata sehemu nyingine, hata sisi kwa sisi tujuliane hali, tufahamiane vizuri, ili kesho na kesho kutwa sisi ndio kimbilio. Kwa hayo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maanake ndiye ameweza kutuwezesha. Mwenyekiti?
Wewe ndio wakufunga.
Aha, basi tufunge, tutaomba kidogo. Baba Mtakatifu Mwenyezi, tunasema asante kwa kuweza kutupa kibali hiki cha kufika mahali hapa. Tazama ni siku nyingine, hatukuipanga, wewe ndio umepanga. Asante kwa wale ambao umewagusa kila mmoja mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa. Hata kwa kufika tu ni baraka kubwa ambayo ameondoka nayo. Tunaombea watoto hawa pamoja na kituo kizima, uzidi kukipa amani, nguvu, upendo, wakashirikiane kwa kila jambo, wasioneane, waoneane kila mara, kuonyana, kupeana maarifa. Hivyo ndivyo ambavyo tunapenda vikaendelee. Asante kwa haya yote. Hata tunapoelekea Bwana Yesu, tunaomba ukatuongoze vyema. Tunaomba machache kwa jina lako lipita majina yote. Amina.
Amin. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Rabbana taqabbal minna innaka samiul alim azim. Rabbana taqabbal minna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana sayatina wa dhunubana minal amwal wal amwat. Rabbana atina fil akhirati hasana wa qina adhabal akhirah wa adhabad daini wa adhabal fakri wa adhabad dunya warzuqna nadhara ila wajhikal karim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayidina maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.